Kristo jana, Mama Maria. Namna ya pili ya kupata pesa ni kutunza rekodi za mapato na matumizi ya pesa zako. Tunza rekodi. Hii ni namna ya pili ya kupata pesa. Ya kwanza ilikuwa ni akiba, ya pili kutunza rekodi ya mapato na matumizi ya pesa zako. Tunza rekodi. Sawa mpendwa? Namna ya tatu ya kupata pesa ni kufuata taratibu zote za kipesa katika taasisi ya umma na kanisa. Fuata taratibu zote za kipesa. Tuko pamoja? Hii inatumika kwa kanisa na kwa taasisi za umma. Namna nne ya kupata pesa kwa sisi kanisani huku unaweza pia ukafanya harambee. Jamani, hapa kwa kweli balbu imeungua, hatuna hela, au tunataka mfano tufanye kitu fulani cha muhimu, tununue gari. Hii ni harambee. Ni namna pia ya kupata pesa, si ndio? Kwa hiyo mtu binafsi anafanya nini? Unaweza pia ukatumia chanzo cha mapato ambacho sio chanzo cha mapato, lakini ni chanzo cha mapato, na kila mmoja chanzo anacho. Kama wewe ni mzazi, wale watoto wako wale pia ni chanzo cha mapato. Si unataka mtaji? Waombe watoto wako, wanangu, mimi mama yenu jamani, nataka niache kuombaomba, nataka mnifunge mradi wa kuku, naombeni kila mmoja alete hapa shilingi 100,000 moja. Chanzo cha mapato hicho. Haya, wewe ni mtoto unategemea mzazi, muombe mzazi wako, chanzo cha mapato hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Chanzo kingine cha mapato ni katika kanisa, michango. Michango chanzo cha mapato. Kule kwetu Mwanjelwa tuna michango mbalimbali. Tunajenga parokia wenzetu kule Mwanjelwa. Tunapambana kujenga parokia, tena parokia mbili, hali ya hewa na Ilemi, kwa nguvu za nini? Za wananchi. Umeona michango, si ndio? Hata hapa najua pengine wamejenga hapa, pengine ni michango ya nini? Ya waumini. Kinanda hicho pengine ni michango ya nini? Ya waumini. Chanzo cha mapato kingine hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Chanzo kingine cha mapato kwa mtu binafsi, uhisani. Uhisani, lakini sio ya kutegemea hiyo uhisani. Chanzo kingine cha mapato kwa mtu binafsi, biashara ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo. Hapa nilikuwa na shilingi 10,000. Hii 10,000 hapa hii. Hii 10,000 hapa hii. Kimpatia mjinga, mjinga. Mtu hana hela alafu mjinga. Siku hiyo moja ataenda kujikwetua, ananunua bia mbili, ananunua kitimoto, alafu tena analipia na kingamuzi kwa siku mbili. Kwisha habari. Lakini kienda kwa mwenye akili, hii 10,000 ataenda kununua mafungu ya mboga kwa mkulima. Mafungu mangapi hapa? Kwanza atatumia tu 2,000 kununua mafungu ya mboga mangapi? Pengine 10. Akienda kuuza anapata nyingine tena. Kwa wale wenzangu wengine ambao hawana hela, akipata 10,000 kama hii, ataenda pia kunini? Kununua matikiti maji. Tikiti maji moja shilingi ngapi? 3,000, 2,000. 2,000, si ndio? Haya, hapa mangapi? Lakini kwa kuwa matikiti maji ni mali kuoza, usiamini sana. Unanunua tu moja kubwa zuri. Umeshanunua moja kubwa zuri, unakatakata. Unaenda kuuza. Kipande kimoja shilingi ngapi cha tikiti maji? 500, si ndio? Unapata matikiti maji mangapi? Yanakuwa 8, pande 8. 500 mara 8 unapata shilingi ngapi? 4,000. Usiwe tajiri wewe. Piga makofi kwa mama tafadhali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kufanya biashara ndogo ndogo. Yai la kienyeji kwa mkulima anauza shilingi ngapi? Yai lililochemshwa shilingi ngapi? 500, si ndio? Sasa hamna faida hapo.
Kwa mayai 10 unapata faida shilingi ngapi? Ah, twende. Pana 200, 200 mara 10 unapata shilingi ngapi? 2000. Sio faida hiyo? Ah, twende. Chips mayai shilingi ngapi? Chips kavu ni buku, si ndio? Chips mayai 2500. Sasa yaani kitendo cha kuweka yai value imeshaongezeka. Ah, hakuna hela, hakuna hela. Akili kumkichwa. Akili kumkichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Najaribu kutoa vyanzo vya pesa, kila mmoja atachukua kinachomhusu yeye. Hapa kuna wengine wenu hapa ni mamilionea. Kuna wengine wenu hapa hata 10,000 hapa hana, anatamani nimpe. Kwa hivyo kila mmoja ana namna yake ya maisha alivyojiandalia au alivyoandaliwa na wazazi wake. Sawa jamani? Labda natoa njia zote. Kama wewe inakufaa utaichukua, sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Ehe. Lakini pia kuna nyingine pia kuna kuweka mpango mkakati. Mpango mkakati. Wazungu wanasema strategic financial planning. Uwe na mpango mkakati. Namna nyingine ya kupata pesa ni kuweka ushirika. Mnaweka kikundi chenu, mshaweka kikundi chenu, mnatafutana wamama kama 10 hivi au 5, kila Jumamosi, kila wiki mnaweka shilingi 2000, 2000, 2000, 2000. Baada ya mwezi mmoja mnakuwa mna kama shilingi 300,000, mnafanya mradi kwa pamoja. Tuko pamoja? Ehe. Namna nyingine ni kutafuta vyanzo mbadala vya mapato. Wewe mfanyakazi umeajiriwa na serikali, unategemea kamshahara kale, mshahara tu, mshahara tu, utakufa hali utakufa maskini sana wewe. Ukipata mshahara wako ule bana kidogo kidogo, bana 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 bana, ukisha bana bana utapata mtaji, ukishapata mtaji utafungua genge. Tumsifu Yesu Kristo. Akili kumkichwa. Wafanyakazi wenzangu, watumishi, akili kumkichwa. Utamwona huyu ni mwalimu, ni nesi, kaajiriwa, ana staff, hata nyumba hana. Huyu ni nesi, kaajiriwa, au mwalimu au nani, ana staff, ana kila kitu. Kwa nini? Alivyokuwa anapata mshahara wake alikuwa anatumia mbinu kusave hela, kusave hela, anaweka, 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 anaanzisha biashara nyingine. Mbinu ya kuwa maskini, mpendwa katika Kristo, ni kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Kuwa na chanzo kimoja cha mapato ni mbinu nzuri sana ya kuwa maskini. Ni mbinu nzuri sana ya kuwa maskini. Yaani kama unategemea kipato kimoja utakuwa maskini rahisi sana. Jaribu kutanua vipato, vyanzo vya mapato. Kama umeajiriwa, ule mshahara wako tenga hata 5% kila siku, kila mwezi ukishatenga utapata nani? Hapa nimesema utenge 10% au 33% utapata mradi mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia jifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Sasa wewe unaweza, wewe modeli yako ni mtu aliyefilisika. Kajifunze kwa aliyefanikiwa, sio aliyofeli. Tumsifu Yesu Kristo. Jifunze pia kutega pesa nje ya mfumo. Nje ya mfumo. Wewe ni mwalimu, si ndio? Fuga kuku. Si nje ya mfumo hapo. Wewe ni mwalimu, si ndio? Au wewe ni nesi, si ndio? Usiibe dawa. Usiibe dawa. Kalime na shamba. Si nje ya mfumo hapo. Kristo jana, mpendwa katika Kristo. Natoa package muhimu sana kwa wastaafu. Hapo naona wengine ni wazee wazee. Wastaafu, mstaafu yeyote yule au mtu yote ambaye amevuka miaka 45, nisikize mimi vizuri. Sikiza vizuri. Sikiza, sikiza, sikiza. Mpendwa mstaafu, huwa anajiuliza kwa nini wastaafu wengi naona amepata milioni 40, milioni 50 ndani ya muda mfupi anakuwa maskini tena. Kwa nini? Kwa nini? Eti wastaafu kwa nini? Mtu yeyote ambaye ana miaka zaidi ya 40 sasa aanze kujiandaa kustaafu. Anza kujiandaa kustaafu. Umeelewa vizuri?
Mstaafu, unapostaafu ukipata pesa yako ile, ndugu yangu, usiitumie ile pesa yako ile eti kwenda kuiga biashara za watu. Umepata hela za kutosha? Aha, yule pale Mwakatobe ana daladala mbili, moja anaenda Chunya na kurudi kila siku, anapata hela, anapata hela. Na unaamua kuiga eh? Na unaiga eh? Unafahamu experience yake? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, biashara ina uso wa mbele na uso wa nyuma. Mpendwa mstaafu, uso wa nyuma ufahamu. Unastaafu na kaela kako kadogo, unaamua kununua bodaboda, kesho inaanguka bodaboda ile inakufa, unaishia kuulipa. Kisha habari yako. Mstaafu na staafu kazi, unanunua bajaji. Ushauri kwa mstaafu ni huu: fanya kazi uliyokuwa unaifanya. Kama wewe kipindi kile ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unaendesha mabasi makubwa kama ya Stafeo, si una hela, nunua Costa, utaimudu, si ndio? Unafahamu mambo yote. Wewe ulikuwa dokta, si ndio? Kama ulikuwa dokta umestaafu, basi fungua duka la dawa au fungua pharmacy, nani, fungua maabara, sawa. Kama dokta amezoea kutafuta mveni sisi, unastaafu unafungua garage. Wewe una akili wewe? Dokta na garage wapi na wapi? Biashara ina uso wa mbele na wa nyuma. Uso wa nyuma wengi hamfahamu. Mimi kule Nandembo parokia ilikuwa ina biashara ya M-Pesa. Kuna siku moja yule binti akaibiwa hela zote milioni 3. Watu wengi wanaona kwamba inaenda vizuri, lakini kumbe hatafanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mstaafu, ukistaafu fanya biashara inayoendana na taaluma yako uliyokuwa unafanyia kazi. Taaluma uliyokuwa unafanyia nini? Kazi. Usitoke nje hapo. Kama ulikuwa dereva wa bodaboda, nunua bodaboda. Ulikuwa dereva wa bajaji, nunua bodaboda. Ulikuwa mwalimu, fungua daycare. Anza kufundisha tuition. Utaibiwa hapo. Sasa walimu wengi jamani, anastaafu leo hii anataka anunue Costa. Wewe unafahamu tairi shilingi ngapi wewe? Kuna mambo unafahamu mambo mengi. Mtu mwingine yeye alikuwa nani? Alikuwa askari. Alafu anataka kufungua shule. Shuleni mna udikteta. Shuleni utapigika tu. Tumsifu Yesu Kristo. Pesa inakaa katika mikono ya watu wenye nguvu. Siku ya leo hii nakwambia, atokee tajiri mmoja amefilisika. Tuseme Tugimbi amefilisika leo hii. Na mwalimu ambaye amestaafu amepata milioni 200 afilisike. Nani ataweza kurudi katika hali yake kwa urahisi zaidi? Kwa nini? Amezoea pesa. Pesa inakaa katika mikono ya watu wenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, muda wenyewe hautoshi sana, muda sio rafiki sana. Naona dondoo chache zinawatosha. Ukipata pesa yoyote, itunze pesa yako hiyo, weka akiba na fuata taratibu hizi, utakuwa na mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo.